Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka hapa nikupitishe kwenye maoni ya watu kwenye vita ya Haji Manara pamoja na Maimartha, ambako Haji Manara anasema anampeleka Maimartha mahakamani kwenda kuthibitisha yale yote ambayo Maimartha aliyazungumza kwamba Zailisa na Haji Manara walikuwa na ugomvi na Zailisa akawa ameondoka nyumbani kuanzia siku ya harusi ya Hamisa Mobetto akarudi chungu cha kwanza baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanza. Takuwekea sauti ambapo Maimartha alimpigia simu Haji Manara na wakaanza kujibishana, lakini nataka nikusomee hapa maoni mawili matatu ya watu tuone wanasemaje. Kwa sababu kwamba kwani lazima jamani arudi hata mwakani, kwani inamuhusu nini huyo Maimartha, si mke wake? Yakasema pia kwamba ila Maimartha anajiamini kweli, eti tuambie yanayoendelea kwenye familia yako yanamuhusu nini Mai? Anasema kwamba kwani huyu Maimartha hana familia? Yakasema kwamba hatuna kawaida ya kupima afya ya akili tukimbie ni ugonjwa wa aibu. Wenzetu Ulaya wanapimwa kila baada ya miezi mitatu, lakini huyu dada hata kama hatuna kawaida tungemkamata kwa nguvu hata kumfunga pingu ili akapimwe, maana ana mabadiliko ya ajabu, haoni hata aibu kuvunjia heshima watu, na tena wakati anawavunjia anaongea taratibu, huyu dada hayuko sawa. Akasema pia kwamba nyie hamumjui tu huyu dada kwamba nyie hamuwajui hawa ni dada na kaka, na hii ni kiki tu na wala hawagombani kweli. Akasema kwamba Maimartha ni mdudu wa sikio aisee. Akasema kwamba kwani Maimartha kwa nini asichinjwe siku ya dabi? Akasema pia kwamba tuambie yanayoendelea kwenye familia yako, ila huyu bwana Maimartha anatafuta nini kwa Manara? So hizo ni baadhi ya komenti za watu. Unaona watu wamemshambulia kweli Maimartha, wengine wanamwambia ana ugonjwa wa akili, anatakiwa akapimwe akili. Wengine wanasema kwamba anaongea taratibu, utadhania yuko sawa kwenye vitu ambavyo anaviongea, lakini ndo hivyo, watu wanasema anakwaza kweli kweli. Watu wanasema anakwaza kweli kweli. Huyu hapa kaja akasema katoka kwa Zuchu kaja kwa Manara, du ufisadi sana huyu dada. Yakasema pia kwamba tunaomba mama yetu Samia uingilie swala la Ally Kamwe. Yakasema pia kwamba ila mimi napenda semaji letu limeonyesha ushirikiano, maana angeweza kumkatia simu, ila ameonyesha ukomavu mkubwa na yote hiyo ameona dada Mai anatafuta ugali, kaona muache tu. Big up sana semaji letu. Yakasema pia kwamba huyu mdada bwana ni mpumbavu kweli, waligombana na baba yake na mama yake kwamba waligombana baba yake na mama yake hajafuatilia, leo hii ya watu kila siku anayafuatilia. Manara peleka hii umbwa mahakamani. Yakaza pia kwamba huu uandishi wa kudhihaki ama kudhalilisha watu kisa tu ni maarufu, lazima kuwe na mahara, tucholeane mistari. Kuna muda tuheshimu ndoa za watu. Taarifa bila vithibitisho, ipo siku watu wataangukia pua. Anasema kwamba Kaya Kanyaga anajifanya anaongea kiupole eti na yeye ni mwandishi. Yakasema pia kwamba kwani Maimartha anaona ni sawa, lakini anasema kwamba heshimu dini ya mtu, lakini pia uwe na utu basi, maana hapo hakuna mwandishi tena. Unamuita kaka huku unamkebei hivyo. Jamani, kazi zingine tunaweka utu pembeni na shetani anachukua nafasi yake na anasikia raha. Leo nimemkera Manara. Mmoja akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Zungu anaona kama anaonewa hivi. Anasema kwamba hilo ndo tatizo la kuoa mke wa mtu. Huyu akaja akasema kwamba kunoga kuwasema wenzie tu Manara leo zamu yake.
Akamtukana vibaya mno Mo na kumwongelea sana vibaya Mo. Leo kachokozwa kidogo tu anashindwa kuvumilia. So kila mmoja kwa upande wake hapa.
Halo,
Naam, habari yako Manara?
salama.
Mimi naitwa Maimatha na tumekutafuta mara kadhaa bila mafanikio. Hebu tuambie yanayoendelea kwenye familia yako.
Wewe sikiliza mkwambie, wewe hapo rekodi, sikiliza mkwambie, wewe ushatukana sana na kujibu, si umeniuliza swali? Ushatukana sana, ushanidhalilisha sana mimi na familia yangu. Usijitie uandishi usiokuwa nao. Wewe endelea, kuna sheria, kuna sheria iko mahakamani, utaenda kuthibitisha yale uliyosema kwenye vyombo vya habari mahakamani. Mimi na wewe nakuomba dadangu, kwa heshima kubwa sana, Ramadhani usitengulishe saumu yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Wewe endelea kuandika chochote na nisikiza, mimi sio kaka yako, mimi sio kaka yako.
Kakaangu, kakaangu, na mimi nakuomba basi.
Mimi kwanza, mimi sikiza kwambie, nakuomba tena, nakuomba tena, kuendelea kutukana.
Sawa, kijana mwenzangu, mzee mwenzangu, mimi nakuomba. Lakini Manara, umekuwa mtu wa kupenda kulalamika sana, ila hali wewe ndio ulioitukana taasisi yangu.
Nakulalamikia nakulalamikia nini? Yaani wewe unanitukana nikae kwa wewe una sawa unachofanyia familia na watu.
Sasa kwa matusi yale yote, kaka Manara, bado hujaridhika ulioitusi taasisi yangu.
Unajifanya kuongea kiupole, unaigiza maisha shehe. Kuna sheria. Wewe sasa hivi cheka, lakini jua kuna sheria. Jua kuthibitisha.
Manara, Manara, samahani Manara, huu maarufu uliouchagua lazima watu wafahamu maisha yako.
Nikwambie wewe si kazi yako ndio udhalilishe wenzio. Kwa hiyo ukiwa maarufu kazi yako ni kudhalilisha watu.
Hapana, wewe samahani, umaarufu uliouchagua Manara, watu wanataka kufahamu maisha yako.
Wewe ngoja, wewe kazi yako ukimaliza kwa Diamond, umekuja umechagua kuongopa maisha yangu ya kuongopa.
Wewe ni kioo cha jamii.
Wewe unauliza leo baada ya kuona comments za kwa nini hajaenda kubalance. Sasa kabla wewe unauliza leo
Manara, mimi nimebalance na mke wako,
umebalance, ulibalance nini? Mke wangu ulimpigia, alikupigia baada ya kuona uongo.
ushahidi upo Manara.
Alafu
Manara, mimi nadhani if there is no research not right to speak. Naomba tuje hapa, hebu tuambie kipi ambacho kilimtoa mke wako nyumbani kuanzia harusi ya Hamisa akarudi chungu cha kwanza?
nani alikwambia alimtoa? Wewe ulikuwepo. Sasa hiyo utaenda kuthibitisha mahakamani. Wewe utasema, usiulize.
Ndiyo, ndiyo.
Basi wewe umesema aliondoka, utaenda kuthibitisha mahakamani aliondoka lini?
Tunaomba tupate kutoka kwako, maana sisi yeye tulimuuliza, lakini tunataka kujua kutoka kwako.
Mama sisi nani, wacha kusema sisi mpuuzi wewe, utaenda kuthibitisha mahakamani. Wewe umesema aliondoka. Sasa si basi ushasema, sasa unaniuliza nini tena? Nenda kathibitishe mahakamani, sisi tutakufungulia chaji uthibitishe uliosema. Wewe ushasema, unaniuliza leo tena?
Manara, unasahau kitu kimoja.
Toka wiki nzima na kuuliza wewe.
Huu uhuru wa waandishi wa habari, uhuru wa waandishi wa habari ni kwa ajili ya waandishi wote.
Wewe mwandishi unasomea watu, wewe mwandishi.